Mtazamaji, bila shaka taarifa hii inazidi kunichanganya kila kukicha, lakini ni hayo ni yangu mimi. Wewe pata mipasho kisha nitarejea na taarifa zaidi.
Ukisema huyu naye ni nini, wengine wasema watampata lini?
Mpasho huu wa kimalenga unamaanisha kwamba unapokidharau kitu, ukikiona hakina maana yoyote, kuna wengine wanatamani kama wangekipata.
Sana Elisha. Basi kwa muktasari kama ulivyosema, tuangalie magazeti yanasomekaje asubuhi hii ikiwa ni Jumatatu Juni 14. Jambo Tanzania TBC1. Naanza na gazeti la Uhuru lenyewe likisomeka nina imani na vijana, asema Rais Jakaya Kikwete, asema ni hazina CCM, atoa kadi kwa wasomi 9200. Hii ni habari inayoliongoza gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele na ikiandikwa kwa kina zaidi ukurasa wa 4. Lipumba afagilia ujenzi wa sekondari ikitokea ukurasa wa kwanza nayo, lakini kwa kina pia imeandikwa kurasa zile za ndani gazeti la Uhuru. Mbinu za kuchafua daftari la CCM za naswa, habari iandikwa kutoka kule Mwanza, lakini pia someka kurasa za ndani hususan ukurasa ule wa 4 gazeti la Uhuru. Katika picha anaonekana hapa mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete akisalimiana na baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu mjini Dodoma jana hiyo wakati wa maandamano walioandaa kuunga mkono Rais Kikwete kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Mwananchi lasomeka Kikwete aunda mtandao mpya, umechukua wanafunzi vyuo vikuu, ajitosa kumjibu Zitto. Habari hii pia imepewa muhimu. Katika picha anaonekana hapa mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete akihesabu fedha baada ya kukabidhiwa shilingi 1,200,000 zilizochangwa na wanafunzi wa vyuo vikuu vilivyo mkoani Dodoma kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea urais. Wanafunzi hao walimkabidhi fedha hizo baada ya Kikwete kupokea maandamano yao kwenye uwanja wa Nyerere, Nyerere Square mjini Dodoma hapo jana. Habari Leo asomeka JK aibuka na staili mpya ya urais 2010, kamati 9 za vijana kutembeza fomu yake nchini, ni staili iliyotumiwa na Mwalimu kuimarisha TANU. Habari hii nayo imepewa muhimu katika Habari Leo. Lakini viongozi wa dini acheni woga, asema Pengo, ukurasa wa 3 na habari hiyo. Kero ya fedha za mikopo yamalizwa, sasa kutengewa akaunti maalum hazina. JK azungumzia kauli ya Zitto kuhusu UDOM. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na habari pia juu ya Kikwete kuunda mtandao kumrejesha Ikulu inasomeka hivyo. Zitto Kabwe ya mkera Kikwete ni kwa kuikejeli CCM kwa ujenzi wa UDOM. Habari kamili kwa ukurasa wa 2 gazeti la Sauti ya Watu. JK avikumbuka vyuo, awapa tumaini jipya wanafunzi wa vyuo vikuu, atangaza sera mpya ya mikopo ya elimu ya juu, wanafunzi 9200 wajiunga CCM wamchangia, lasomeka Mtanzania. Lakini imepewa umuhimu hapa habari ya michezo juu ya ushindi wa timu moja ya Afrika hapo jana. Ghana waleta raha Afrika, wawatungua wazungu, michozi ya watoka, lasomeka hivyo Mtanzania, si maneno ya Joe. Mchezaji wa hatari wa Ghana huyu Asamoah Gyan akimtesa goalkeeper wa Serbia Vladimir Skovic katika pambano la jana ambapo Ghana ilishinda kwa goli 1-0. Katika Nipashe, nitachukua fomu wiki ijayo, asema Rais Jakaya Kikwete, atangaza kikosi cha kumsambazia fomu. Ni timu 9, kila moja ina wanafunzi 4. Bajeti serikali kusikiliza ama kutia pamba sikioni. Kamtazama katika Nipashe ukurasa wa 4 una habari hiyo. Kanisa asema tumechoka kuzika wanaouawa na majambazi, la tupa lawama kwa jeshi la polisi. Habari hii iandikwa kutoka kule Geta. Hii iandikwa wapi? Kutoka Dar es Salaam hapa hapa. Katika michezo sasa kwa kina, Ghana yawapa raha Afrika, bingwa lasomeka hivyo. Kaseja asema msipeleke majungu, msimpelekee majungu kocha mpya. Cameroon Italia vitani leo, hilo ni bingwa, gazeti maalum la michezo. Lakini katika Nipashe, Ghana waing'arisha Afrika leo ni Cameroon. Mechi ya Stars Brazil yaingiza bilioni 1.6, TFF ya chekesha inakuwaje? Stars Brazil zaingiza shilingi bilioni 1.6. Mtanzania pia lina habari hiyo. Mengi ya magazeti yameandika juu ya ushindi wa Ghana hapo jana. Ghana yaanza yaifumua Serbia, hilo ni sauti ya watu. Brazil Stars bilioni 1.7, Nyingine andika bilioni 1.6 ni kipato cha historia hiki, TFF imeweza kukiri hivyo. Kwa muktasari basi niseme ndivyo magazeti mengi yakisomeka juu ya mpambano wa kombe la dunia, mechi ya jana, lakini pia mechi za leo na habari ya Stars na Brazil, pambano loingiza shilingi bilioni 1.6. Elisha.
Beba Afrika. Mimi tunaelezwa Rage Mpasha Kaijage ni mwenyekiti wa Simba Ismail Adon Rage jana alimpasha kocha msaidizi wa timu ya taifa ya vijana Rogasen Kaijage kuwa amekurupuka kwa kusema Simba inaua vipaji vya wachezaji.
Asante.
Hii ni gazeti la Mtanzania.
Ninamalizia na gazeti la Tanzania Daima. Ghana yaanza ifumua Serbia, Cameroon, Japan vitani leo, Italia kuanza na Paraguay. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili.
Gazeti la Mwananchi, Lowassa apeleka watatu kombe la dunia South. Ni mbunge wa jimbo la Monduli, waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa juzi alikabidhi tiketi tatu za ndege na tiketi za kwenda na kushuhudia fainali za kombe la dunia Afrika Kusini kwa wachezaji wawili bora wa michuano ya kombe la Lowassa. Marekani wacheka Kapelo anuna South. Ghana yafufua matumaini Afrika ya ilaza Serbia. Kaseja asema wapeni nafasi makocha. Chozi la mashabiki wa soka la iponza TFF. Hili ni gazeti la Mwananchi. Hatuna la ziada kutoka Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji nawe msikilizaji wa Radio Free Africa, tunakushukuru kwa kuwa nasi. Hatuna la ziada. Mwenzangu alikuwa mimi ni Tom Chilala na kutakia kila la heri hadi wakati mwingine, mara nyingine.
Lile ni mtoto.